Shalom. Sasa haya ndiyo matumizi nane mabaya ya simu yako. Utakapokuwa unayatumia haya mambo nane kwenye hiyo simu ambayo unaitumia, itapelekea usiuone ufalme wa Mungu au usiuone uzima wa milele, usiingie kabisa kwenye ufalme wa Yesu Kristo ukiwa unafanya haya mambo nane kwenye hiyo simu ambayo umeishika. Unajua simu uliyoishika hiyo inaweza ikakusaidia kukuweka karibu na Mungu, lakini simu hiyo pia uliyoishika inaweza ikakuangusha, ikakupeleka jehanamu moja kwa moja. Sasa jambo la kwanza, ukiwa unatumia simu yako ukiwa unafuatilia video za ngono au picha za ngono, video za utupu, picha za utupu unafuatilia sana, ni kijana, binti, msichana, mwanamke, mwanaume, mvulana, unafuatilia hivyo vitu. Sasa ukiwa mfuatiliaji wa video za ngono kwenye simu yako, moja kwa moja elewa kabisa unafutwa jina lako katika kitabu cha uzima. Jambo la pili, pale unapokuwa unaposti picha zako za utupu unamtumia mpenzi wako unamtumia mpenzi wako unasema kwa sababu dunia saizi ipo kiganjani, ngoja nimtumie. Mnatumiana video za utupu au picha za utupu, mnatumiana WhatsApp, mnatumiana Telegram, mnatumiana Instagram, Facebook Messenger, mnatumiana picha zenu, mnajirekodi. Mwanaume unakuta anajirekodi maumbile yake, mwanamke naye anajirekodi maumbile yake, wanatumiana, wanasema tuburudishe nafsi zetu kwa sababu tuko mbali, hatuwezi kuonana. Sasa hicho kitendo ni machukizo mbele za Mungu, ni machukizo mbele za Yesu Kristo na kinapelekea usiweze kuona uzima wa milele. Lakini jambo la tatu tunasema kwamba kutumia simu yako katika udanganyifu. Kuna mtu mwingine yani tangu amepata simu amekuwa ni mdanganyifu. Mtu anampigia anamuuliza, halo, ndugu yangu uko wapi? Yuko Mwenge, anamwambia nipo Kariakoo. Yuko Mabibo, anamwambia nipo Karume, anadanganya. Sasa ukiwa unaishi katika mfumo huo wa uongo, ukiwa unaishi katika mfumo huo wa kuongopa kupitia simu, ni machukizo mbele za Mungu. Upo sehemu, ongea wazi kwamba mimi nipo sehemu fulani. Upo sehemu, ongea wazi, mimi nipo sehemu fulani. Unapokuwa muwazi ndipo ambapo Mungu anakubariki na anapenda zaidi, lakini pia anapelekea kuingia katika uzima wa milele. Hiyo simu isiwe ni sababu ya wewe kuingia kwenye vishawishi vya kudanganya. Hiyo simu isiwe ni sababu ya wewe kuingia kwenye vishawishi vya kuongopa. Hilo jambo ni machukizo sana mbele za Mungu, ni lazima uelewe. Tumia simu yako vizuri, tumia simu yako vizuri na Mungu atakubariki. Lakini jambo la nne la matumizi mabaya ya simu, pale ambapo unakuta mtu anatumia simu yake ili kuwatapeli watu. Unatumia simu yako vibaya, unawatapeli watu. Unawatapeli watu, ndio unakuta vijana saizi au watu mabinti unakuta anatumia anachukua mapicha ya wahubiri maarufu, akishachukua anatuma, jamani tumeni, mimi ndio mwenyewe ndio mtumishi wa kweli, mimi ndio mtumishi mnayeniona nawika maredioni kwenye ma TV, tumeni sadaka zenu kupitia namba hii, ninapanda mlimani nitawaombea. Kuna mtu mwingine anawatapeli watu kupitia majina ya wafanyabiashara maarufu, kupitia majina ya wanasiasa maarufu, anawatapeli watu, anawarubuni watu, wanatuma fedha zao, alafu mwisho wa siku watu wanaingia kwenye majuto. Sasa unachokifanya hicho ni laana. Ni laana, unajichotea laana wewe mwenyewe, unajichotea laana katika maisha yako. Kwa hiyo ukiwa unafanya jambo la namna hiyo la kutapeli watu kwa njia ya simu, maanake hapo moja kwa moja jina lako linafutwa katika kitabu cha uzima na unaondolewa katika ile ahadi ya kuingia katika uzima wa milele. Kama unayo tabia, badilika ili uweze kuona ufalme wa Mungu aliye hai. Jambo la tano tunasema pale ambapo mtu anakuwa anatumia simu yake kwa ajili ya umbea. Kuna mtu mwingine anatumia simu yake amegeuza kuwa ni uwanja wa umbea. Anaingia TikTok live, anaanza kufanya umbea, anafanya umbea kwa wasanii, anafanya umbea wa watu fulani, au kuna mwingine anatumia simu yake kutukana watu matusi. Yaani unakuta mtu anatukana matusi ya nguoni, matusi mabaya machafu kabisa, anatukana. Sasa usitumie simu yako kwa ajili ya umbea, usitumie simu yako kwa ajili ya kuwatukana watu wengine. Hilo jambo ni machukizo mbele ya Mungu. Tumia simu yako vizuri, tumia simu yako katika hali ya utakatifu, hali ya busara na unyenyekevu, katika hali ya kuheshimu watu wengine. Usitumie simu yako kuwatukana watu, usitumie simu yako kuwasema watu habari za umbea. Hilo jambo ni machukizo mbele za Mungu aliye hai. Lakini jambo la sita la matumizi mabaya ya hiyo simu, pale ambapo talifanya litapelekea usiuone uzima wa milele. Tunasema kwamba kutumia simu yako kuwachafua watumishi wa Mungu. Yaani kuna mtu mwingine haogopi Kuwachafua watumishi wa Mungu, anawachafua kweli kweli. Hajui hayo mambo aliyoyasikia huko ni ya kweli, aliyoyasikia huko ni ya uongo, aliyoyasikia huko hayana uhalisia wote. Yaani alivyoyapata, alivyoyabeba, anayapeleka hivyo hivyo, anayasambaza mitandaoni. Sasa jambo la kuepuka sana kupitia hiyo simu, epuka kuwasema vibaya watumishi wa Mungu. Epuka hilo jambo, ni laana. Hilo jambo ni laana. Vita ya mtumishi wa Mungu utaiweza. Kwa hiyo katika matumizi yako ya simu hakikisha unajitenga na kuwasema vibaya watumishi wa Mungu. Jitenge, ukiona watu wanashare wana nini, hebu usijihusishe nayo mambo, kwa sababu jambo la kwanza ni laana, lakini jambo la pili litapelekea usiingie katika uzima wa milele, kwa sababu huyo mtumishi wa Mungu unayemchafua, unayeshare habari zake mbaya, skendo zake zisizofaa ambazo ameshutumiwa au amesingiziwa, inachopelekea jambo ambalo tukao uelewe kwamba huyo mtumishi wa Mungu ni balozi wa Mungu duniani, ameaminiwa na Mungu, ndio maana amempa nafasi ya kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo usije ukajihusisha kwa namna yoyote kumsema vibaya. Hilo jambo ni laana, lakini pia litapelekea usiweze kuona uzima wa milele. Lakini jambo la saba ambalo tunasema kwamba ni baya na utakiwa ulifanye kupitia hiyo simu unayonitazamia, tunasema utakiwe kutumia simu yako kusikiliza nyimbo za kidunia. Yaani leo imekuwepo ni fashion, mtu unakuta kwenye simu yake amejaza manyimbo ya kidunia, wasanii wa kidunia. Unakuta anaangalia video wadada wanacheza pale na wale wasanii wamevaa vichupi wanacheza pale, ndo amedownload hizo video za kidunia ndo anafurahia. Lakini kwenye simu yako humo unakuta hauna hata nyimbo hata moja ya Boni Mwaitege, ya Christina Shusho, hauna nyimbo ya Rose Muhando, hauna nyimbo ya gospel hata moja, lakini umejaza manyimbo ya kidunia kwenye simu yako, umejaza masizoni kwenye simu yako, umejaza tu vitu vya kidunia kwenye simu yako. Sasa ili uweze kuingia katika ufalme wa Mungu, hebu hakikisha na simu yako nayo inakuwa ni takatifu. Hakikisha na simu yako nayo inaokoka. Usiokoke tu mwili, simu imejaa vitu vichafu, imejaa vitu vibaya. Unakuta ndani ya simu yako zimejaa video za ngono. Ndani ya simu yako tunasema kwamba zimejaa nyimbo za kidunia. Sasa huo sio wokovu. Unapookoka hakikisha kila kitu chako kinaokoka. Mavazi yako yanaokoka, tabia yako inaokoka, simu yako unayoitumia pia nayo inaokoka. Hapo ndipo Mungu ambapo atakuletea baraka na mafanikio makubwa sana katika maisha. La nane tunasema kwamba pale ambapo unakuta mtu anatumia simu bila mpangilio. Unajua, unapokuwa unaingia mitandaoni, ingia kwa malengo. Usiingie tu kiolelaolela. Kuna mtu amekuwepo ni mtulivu wa kutembea tembea mitaani, yani anatulia tu nyumbani. Kusema za kweli, saizi uzurulaji upo kwenye simu. Mara amezurura, ameenda TikTok, ameenda Instagram, ameenda Facebook, ameenda YouTube, ameenda Snapchat, ameenda, anazurura bila mpangilio. Hebu jaribu kuwa na mpangilio wa simu yako. Jaribu kuwa na mpangilio. Naenda Facebook kutafuta kitu fulani, nikisha kipata, nikisha natoka. Naenda YouTube kuangalia mahubiri ya mtu fulani au kuangalia ujumbe wa mtu fulani, nikisha upata natoka. Ishi kwa malengo kupitia hiyo simu. Usiwe mzululaji wa simu, Usiwe ni mtu ambaye unaitumia simu bila mpangilio. Ndio hapo kwa kuwa unatumia simu bila mpangilio unakuta unaletewa mavideo ambayo ulikuwa hujategemea, hujatarajia. Unakuta unasukumiziwa tu kwa sababu wanaona wewe ni kama jalala, ni kama dampo, usiokuwa na malengo wala na maono yoyote. Kwa hiyo ni muhimu sana ukaelewa, unapokuwa unaitumia simu yako itumie kwa malengo, usiwe tu ni mtu mzululaji wa mitandao ya kijamii. Tumia simu yako kwa malengo na Mungu atakubariki sana. Mungu akutunze. Kama una dalili hizi au una ishara hizi kupitia simu yako, hebu badilika. Utakapobadilika ndipo Mungu ambapo ataleta baraka na matokeo makubwa. Kuna watu wanasema saizi inaokoka ni roho, mambo ya mwili ni ya mwili. Nani kakudanganya? Huo mwili wako ni hekalu la Mungu. Unapookoka hakikisha kila kitu kinaokoka, mpaka simu yako nayo inaokoka, zinabaki jumbe takatifu za Mungu. Una download gospel, una download mahubiri ya watumishi wa Mungu mbalimbali kwa ajili ya msaada wa kukua kiroho na kustawi na kukuweka karibu zaidi na Mungu. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Niliyekuwa nazungumza nawe ni kuhani Samuel Yosia. Usiache kusubscribe akaunti yetu hii. Mungu akubariki. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.